Ni wanafunzi wa shule ya wavulana ya Tenges, Baringo ya Kati katika kaunti ya Baringo washangaza wenyeji eneo hilo kwa kufika katika afisi za elimu kulalamikia kuamshwa mapema kwa ajili ya masomo ya ziada. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii na nyinginezo kwenye mkusanyiko wa taarifa kutoka majimboni.
Wanafunzi hao walilazimika kutembea mwendo mrefu wa kilomita 25 hadi afisi ya elimu iliyoko Kabarnet kulalamikia hatua ya shule hiyo kuamsha mapema kwa masomo ya ziada. Kulingana na wanafunzi hao, usimamizi wa shule hiyo unawashurutisha kuamuka saa 10 alfajiri kama wangali na usingizi. Aidha, wameitaka idara ya elimu eneo hilo kumrudisha mwalimu mkuu aliyehamishwa. Viongozi wa usalama katika eneo la Nyahururu, kaunti ya Nyandarua, wamefanya msako dhidi ya pombe haramu inayobugiwa na wenyeji eneo hilo. Kulingana na naibu kamishna wa polisi wa Nyahururu Vicky Munyasia, ubugiaji wa pombe haramu umesababisha familia nyingi kuvunjika, huku watumizi wa pombe hiyo wakiendelea kuathirika kiafya. Zaidi ya lita 5,000 za pombe haramu ziliharibiwa kwenye operesheni hiyo, huku wenyeji wakionywa dhidi ya biashara haramu. Mkurugenzi mkuu wa shule ya Mwangaza iliyoko viungani mwa mji wa Garissa amefikishwa katika mahakama ya Garissa leo asubuhi akikabiliwa na mashtaka ya kumlawiti mvulana wa miaka 17. Inadaiwa mshukiwa Hussein Ali alitekeleza maovu hayo tarehe 27 Oktoba mwaka huu akiwa shuleni. Mshukiwa alikana mashtaka hayo mbele ya hakimu Dennis Buteti na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslim na mdhamini wa kiasi kama hicho. Kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 13 Januari mwaka 2022.
Chakula si ya kukaa kwa store.
Ni afueni kwa zaidi ya wenyeji 100,000 wa maeneo mbalimbali kaunti ya Makueni baada ya serikali kuanza mikakati ya kusambaza chakula kwa jamii zilizoathirika na makali ya njaa eneo hilo. Akizindua zoezi la usambazaji wa chakula katika afisi ya chifu eneo la Mbuvo, kamishna wa kaunti ya Makueni Maalim Mohamed amewaonya machifu wa eneo hilo kukoma kuficha chakula kinachotolewa kwa ajili ya kugawia waathiriwa baa la njaa, huku vyakula mbalimbali kama vile mahindi, maharagwe, mchele na vinginevyo vikitarajiwa kusambazwa. Maeneo yaliyoathirika sana ni Musangaleni, Mtito Andei, Kumbululu, Nguu Masumba, Kathonzweni, Kalawa na kwingineko. Na wazazi wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuwapa motisha watoto wao wakiwa shuleni, ikiwa ni njia mojawapo ya kuimarisha masomo kupitia ushindani mkali darasani. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Park Road iliyoko eneo la Pangani, kaunti ya Nairobi, Mary Muhati, ipo haja ya wazazi kushirikiana na walimu shuleni kuwapa ushauri na saha wanafunzi ili kuzuia mikasa inayoripotiwa mara kwa mara humu nchini. Geoffrey Nyongesa, NTV.